Haleluya, haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa namna ambavyo nimeiseti nahisi kwamba ninaweza nikasikika. Haleluya. I greet you in the name of Jesus Christ. The way I have settled my things here, I believe that you can get me and the voice is good. If you don't get me well, just let me know that you don't get me. Wherever you are, I'm NABII wa Ishara, the prophet from Tanzania, and I thank God because now I'm coming live to you, talking to you very important things. The way God can make a miracle to the people. Very easy way to get a miracle from God. That is what I'm going to talk right now. So if you have any comment, if you have any question, you can ask there and I will answer you when I finish, when I get the over to this session. And I know that God is going to help you according to what God will speak to you today. So in the name of Jesus Christ, join with me from now up to the end of the session. Wherever you are watching from, I am Prophet NABII wa Ishara, the prophet to you to prophesy the nation and the nations and people also. And now I have different things to talk to you. It is the way God does the miracle to people easier. Njia rahisi Mungu kutenda muujiza kwa watu. Kama unanisikia, hebu nitie moyo kwa kuniambia nakusikia, sauti naisikia. Kama unisikii, Joyce, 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 Joy. Joyce, Joy, Joyce, Joy, Joyce Kevin nadhani nakupata na kuona hapo. Sijajua kama mnanisikia. Mungu abariki sana. Na muda huu nikiwa nimeandaa chakula changu cha jioni kwa ajili ya watu ambao wapo majumbani. Sauti ipo vizuri. Asante kama ipo vizuri, nafikiri nimetest pale kwenye kurekodi kawaida nikaona iko vizuri. Asante kwa kunijibu vizuri mama. Pale ulipo Mungu akubariki sana. Na somo na neno naloleta hapa ni neno litakalosaidia kufungua watu wengi sana ambao wamefungwa, labda hawana kazi, labda wateja wamepungua, labda hupati mimba na mnataka mpate mtoto, labda inawezekana kuna tatizo upande cheo na unatakiwa upande cheo. Nitatoa tu kanuni chache ambazo zinaweza kusababisha muujiza mkubwa tu kwako, kwa sababu kuna mambo Mungu anaangalia ili awatendee watu muujiza. Watu wanafikiri Mungu anaweza akatenda tu muujiza ovyo. Ndio maana angalia kinachotokea sasa hivi, watu wanaweza wakawa 100 wameenda kwa mtumishi kutaka miujiza. Wakati huo Yesu alikuwa anatenda miujiza mingi sana, kwa sababu yeye ndiye mwenyewe amekaa na zile kanuni anazijua. Lakini sasa hivi watu wanaweza kaja 100 wanakutana na mtumishi mwenyewe hajui kanuni za kufanya watu wapate muujiza, na watende wa muujiza na wao wanakwenda kwa mtumishi mbio, huku wakiwa hata wajui muujiza unapatikana kwa kanuni gani. Hebu tunoti mambo machache yanaonyesha kuweza kulipua muujiza ndani ya maisha ya watu. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Wakati huu ninapojaribu kualika watu wengine waweze kuja live, sitakuwa na muda mrefu sana, lakini ninajua kabisa yule ambaye atakuwepo live atakwenda kupata kitu cha maana sana kitakachomsaidia kuweza kusolve mambo kadhaa katika maisha anayopitia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, nimetumwa na Mungu kujaribu kufanya urahisi kwa ajili ya maisha ya watu waweze actually kutatua changamoto zao za maisha kwa njia nyepesi bila kutumia maguvu mengi. Nasema hivi kwa sababu kuna tatizo kubwa sana la watu kutafuta miujiza kila kona. Tumesikia matatizo yaliyotokea Moshi, na yenyewe nitaelezea pia kidogo, kwa sababu nimeelezea kupitia message, watu wengine wakapaniki kweli kweli. Wanapaniki kwa sababu kizazi hiki cha nyoka kimezoea mara nyingi watumishi hata wafanye upumbavu fulani. Nazungumza watumishi, sio mtumishi, watumishi hata wafanye upumbavu. Tukifanya upumbavu watumishi, nyinyi mnashangilia tu amen. Mkristo namna hiyo ni mjinga sana. Kristo ambaye anashangilia tu amen, hata mtumishi amefanya upumbavu, badala ya kumwambia mtumishi kwa hili umekosea, Mungu akusaidie, tubu, kaa sawa, wewe unashangilia tu amen. Ni hivi, hao watumishi ni binadamu. Hakuna mtumishi yeyote katika karne hii ambaye amekuja hapa amezaliwa nusu Mungu nusu mtu. Wote ni watumishi, wamezaliwa na baba na mama.
Wote wamezaliwa na baba na mama. Hata angekuwa na jina kubwa, anaitwa papa, anaitwa sijui askofu nani, sijui anaitwa nani, wamezaliwa, wanastahili heshima, mnastahili mtuheshimu, ndio kama mnapotuheshimu, lakini bado ni binadamu ambao huwa wana uwezo wa kukosea kabisa. Sasa mimi ninaposhangaa ni kitu kimoja, mimi ni nabii. Nabii huwa anatakiwa aonye watu bila kujali huyo mtu ni mtumishi wa Mungu ama ni mtu gani, hata ni mtu wa serikali. Ndio maana hata serikali nimekuwa nikitoa maonyo humu ndani kwa ajili ya serikali, kwa faida yao wenyewe. Nilishaonya kipindi cha nyuma nikasema, ufunuo wowote ukija, mtumishi wa Mungu anayejifahamu vizuri akipokea ufunuo ni lazima aupime kwa maandiko. Narudia, ufunuo wowote ule ukija, mtumishi wa Mungu anayejifahamu ukija ufunuo lazima upime kwa maandiko. Kwa nini nasema hivyo? Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, waraka wa kwanza Yohana, yes, sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili inazungumza, wapenzi, tuzipime roho. Yaani Mungu mwenyewe anataka tuzipime roho, tuyapime mambo tunayoambiwa. Je, yako sawa ama yanapingana na neno la Mungu? Nisikilize vizuri sana. Nimetoa katika peji yangu leo katika posti zangu kwamba sina tatizo na mtumishi ambaye alikuwa anahubiri, ni mwenzangu wa mkoa mmoja yule Mwamposa, na ni mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri Injili, anahubiri watu wapone, anahubiri watu waokolewe. Ndio ninachomfuatilia na naona anachokifanya, ila pia ana uwezo kukosea kama ninavyokosea mimi. Na sasa ndio maana nikasema katika ufunuo, nilishazungumza mwanzo, katika ufunuo wa kukanyaga mafuta, ule ni ufunuo ambao unapingana na neno la Mungu, sio ufunuo wa kutumia mafuta. Nielewe vizuri. Ufunuo wa kukanyaga mafuta, nakuja live kabisa, sio kwamba namshambulia yeye, nashambulia ule ufunuo, sishambulii yeye, nashambulia ule ufunuo. Kama ni mafuta, hata mimi natumiaga katika mambo ambapo Mungu ameniambia nitumie, lakini nashambulia ule ufunuo. Ule ufunuo sio roho ya Mungu. Narudia, ufunuo wa kukanyaga mafuta chini sio roho ya Mungu. Na msioelewa, endeleeni kufuatilia ufunuo huu afu muone kama kuna jibu, kama kuna siku mtakuja pata miujiza mikubwa ya kushangaza. Na ndio maana ufunuo ule ule kama ungekuwa una upako wa kushangaza mkubwa, haiwezekani watu wafie pale pale na Roho Mtakatifu yuko pale kwenye ufunuo ule. Sijui mnanielewa vizuri? Haiwezekani mafuta yenye upako yana nguvu ya Mungu alafu watu wafie pale. Leo nimezungumza sana katika magrupu yote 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 yote, mpaka magrupu la watumishi na maskofu, mitume na manabii, ambapo mimi nimo. Nimezungumza na watu wamesema kweli kabisa, mtumishi wa Mungu unachokisema. Kwa nini? Nimetoa maandiko mengi yanayozungumza maana ya kukanyaga. Mtu huwezi kupewa ufunuo tu alafu wewe ujue. Ufunuo unakwambia labda useme hivi, upako wa kuzaa. Upako labda wa kuzaa matunda. Alafu neno kuzaa liwe ni neno baya, alafu na wewe unatumia tu lile neno unalotumia katika ufunuo wako, lazima pia ulipime. Mimi wakati naitwa na Mungu kuwa nabii, nataka niwaambie nilibishana na Mungu sana kwa sababu nilikuwa naogopa sana. Yaani, kwa nini naweza nikasoma majira mpaka kujua tatizo linalotokea kwenye majira ya mtu na kwenye majira ya taifa, hata ndoa ya mtu kuijua kwamba hii inakwenda kugonga mahala fulani, itakwenda kupata matatizo. Kwa nini nikasema kwa nini nisijue tu kwa njia moja tu ya ufunuo? Mungu akaniambia ninazo njia zaidi ya 7. Sasa maana yake na maana kuna njia 7. Nikaanza kuzitafuta. Kwa nini Mungu amesema kuna njia zaidi ya 7? Maana yake kuna njia 7 na zaidi. Nikatafuta njia 7, kweli zipo. Nikaanza kutafuta njia 7 Mungu anaweza akasema na mtu. Nikazipata, nikaziandika ambazo zitakuwa ni kitabu changu cha unabii ambacho nimepanga lazima niwafundishe watu ambao wako integrity vizuri, yani wanyofu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi walio wanyofu wa moyo, sio watu wa kurupuka tu, matokeo yake waanze kwenda kusumbua watu huko na upako wa kinabii ambao unapaswa utendewe kazi kwa haki. Sasa Mungu nikamwambia, kwa nini najua mambo yote haya? Kwa nini najua hivi? Au ni roho ya shetani hii? Mungu akaniambia sio roho ya shetani, jaribu kupima. Ni mimi Bwana nimekupa wewe kwa karama ya kujua na kusoma ishara na nyakati. Ndio maana mimi wanaitwa nabii wa ishara. Watu wengi hawajui kwa nini naitwa nabii wa ishara. Wewe ujue kusoma ishara na nyakati, kwa sababu wengine wengi wanafanya unabii ndio, lakini kwa kutumia ufunuo tu ama ndoto ama maono, maana hizo zote ni njia, ama kupitia neno tu. Lakini wewe tumia neno kwa kusoma majira na nyakati, uambie watu. Maana hata Danieli kwa kusoma vitabu aliweza kujua wakati ambao Bwana alinena juu ya watu kuondolewa katika utumwa kule Babeli Kwa hiyo akaanza kunikumbusha kwamba kumbe Daniel pia alisoma nyakati. Si mnanielewa? Sijui mnanielewa hapa. Kwa mimi nikaanza kusema kumbe itakuwa labda kweli. Nikaenda katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 kusoma mstari wa kwanza kama mpaka wa 9, nikagundua kwamba pameandikwa kila jambo na wakati wake. Na kuna majira katika na kusudi, kuna majira na kusudi katika kila wakati, kuna majira na kuna kusudi chini ya jua. Sasa kama ni hivyo na roho ya Mungu imesema, maana ule ni unabii. Kama anasema kila jambo lina wakati wake, maana yake kumbe kila wakati huwa kuna jambo linaachiliwa. Sasa mimi nikipewa kuona kila jambo kutokana na kusoma majira na nyakati, nikawa naogopa kwamba labda ni dhambi. Ni dhambi kutambua, kuyagundua majira kwa Roho Mtakatifu, na yeye ndio amesema. Kwa nini nisingewaza kitu kingine? Kwa nini nijie kwamba nisome majira? Na Mungu akaniambia utakaposoma na kujua majira ya mtu, watu watapunguza kwenda mbio, kwa sababu mtu anahangaika spidi kali, maana hajui. Wengine wanadhani wamelogwa, wakati mwingine kumbe wako katika majira tu ya mapito. Majira ya mapito ya mtu, mtu anaona amelogwa, anahisi kulogwa, kumbe sio kulogwa, ni jambo tu la kupita. Na wengi nimewaokoa kutoka katika mateso yao, majanga ya wakubwa. Wengine ni watu wa serikali ambao walikuwa nafikiri labda wamelogwa. Mmoja akasema au nimelogwa mtumishi? Nikamwambia hakuna kulogwa, kama uamini subiri miezi 3 ipite, afu utaona. Na we kweli wanashangaa, wanaona kweli mambo yanatokea, mlango unafunguka. Sasa unashangaa hii inakuaje? Wanahangaika wengine kuomba na kuminyana sana. Wakati mwingine jambo lile ni la majira na wakati tu. Majira na wakati tu, tayari unakuta mtu anajua linapita. Sasa nisikie. Nimejitahidi kualikalika wengi, najua wengi wako hewani sasa hizi hata kama huja comment, lakini uko hewani najua wengi husema kwamba wanakuwa hewani hata kama hawaja comment, najua unaona na unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia Mungu, kama niko sawa, naomba nikianza kutabiria taifa yatokee kweli. Nikianza kusoma yale majira ulionifundisha, kwamba maana alinifundisha Mungu akaniambia majira yote ya dunia yako ndani ya uumbaji kuanzia siku ya kwanza ya Mungu mpaka ile siku ya 7, na matukio mawili yale ya mwisho, tukio lile la anguko la Adam na Hawa pamoja na tukio la kufukuzwa. Jumla ni matukio 9. Mungu akaniambia. Sasa inawezekana wewe unaniangalia na nabii mwenzangu na au ni mtumishi mwenzangu, ulikuwa hujui. Mungu akaniambia, nilihamisha majira yote yaliyoko pale katika bustani ya Eden, yani majira 7 ya Mungu na majira machache mawili ya shetani. Nisikilize vizuri. Hello? Majira 7 ya Mungu na majira mawili tu machache ya shetani ambayo huwa yanapita humo ndani, ameyaweka ndani ya maisha ya wanadamu. Ndio maana maandiko yanasema shetani akijua ana muda mchache sana, ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze, maana anajua ana muda mchache. Wengi wanajua hilo andiko. Kumbe shetani anajua kabisa katika majira yale 7 ya Mungu yeye ana majira machache sana, ana nyongeza ya majira mawili tu katika majira 7. Mungu anasema, Mungu akaniambia mimi binafsi wakati ananifundisha kuwa nabii sasa, na mimi naogopa, naona kama vile ni upepo limetokea, maana wachungaji walikuwa wanatufundisha huko mapepo, wakati mwingine anatokea watumishi wa Mungu wanaanza kutabiri kwa njia ya mapepo. Sasa tukawa tunashindwa kuelewa, tunachanganyikiwa. Kumbe wengine ni ufinyu wao wa kiroho, huduma zao ziko chini, hawana uwezo wa kinabii, hawana uwezo wa kupambanua roho za kinabii zikitokea, wanaamua kuminya, kubandika, kunyamazisha watu wanyamaze, kwa sababu hata akianza kunena hatajua kupambanua. Kwa hiyo hamna mtu mwenye hekima kanisani wa kuweza kupambanua nabii ule. Kwa hiyo inabidi wanyamazishwe. Sasa nyamaza, hilo ni pepo. Akianza kutabiri nyamaza, na maandiko yanasema msitweze unabii. Wametweza unabii mpaka kumekuwa baridi, makanisa yamekuwa baridi. Sasa shetani akainua manabii sasa wa uongo lundo. Mungu alivyoniita mimi, ameniita nasema nataka wewe usimame katika kweli kama nabii, lakini unasimama katika kweli. Niliitwa kama nabii 2008, niliitwa kama mchungaji 2004. Unaweza ukaona jinsi ilivyo. Nimeitwa kama mchungaji na mtu anayefungua watu 2004. Nikiwa Uganda 2003 ndio Mungu alinitokea. Lakini unabii nilitokea nikiwa Tanzania. Hapo ndio aliponiita na kunitumia na kunipeleka Kenya wakati wa Al-Shabaab wanasumbua. Na mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba Al-Shabaab ndani ya miaka 3 watanyamaza kimya. Na ni kweli, baada ya kutoa unabii ule, mwaka ule wa uchaguzi wa kwao ulikuwa ni watatu, ndio Al-Shabaab akawa wamenyamaza kimya. Hata yanayotokea ni moja moja tu. Nataka nikwambie mambo yanakwenda kwa majira na nyakati. Mungu anatenda kazi ndani ya majira na nyakati. Nisikie, kama alisema nyakati za mwisho atatokea manabii wa uongo, hamwezi kuwafuta hao hata mpige maombi yani ya siku 100. Kwa sababu neno la Bwana huwa linaishi. Limeshasema manabii wa uongo watakuja. Ukienda Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10, ndio kabisa anasema ni Bwana mwenyewe ameziachilia roho za upotofu.
ili zikapotoshe wote wasiotaka kuamini kweli. Nisikilize, ni Bwana mwenyewe ameziachia roho za upotofu, na watu wataamini uongo sana kuliko kweli. Ndio maana mimi pamoja na kwamba kila ninachowaambiaga watu ndio kinachotokea kwenye kurasa zangu, ninachosema ndio kinachotokea, lakini watu hawajui kwamba huyu ndio nabii wa kuweza kumuuliza mambo yetu, maana anachosema kinatokea. Sasa huyu tumtumie ili atumulikie mambo yetu, maana manabii wa zamani wana wenye uwezo mkubwa wa kuona, ndio walio watu wote wenye akili timamu ya Mungu ndio walikuwa wanatumia hao. Lakini angalia kinachotokea sasa hivi. Nisikilize kinachotokea. Kinachotokea sasa hivi, wanawaamini manabii wa uongo ambao wana uwezo wa kutabiri mambo yaliyopita na yaliyopo, sio yajayo. Angalia sasa shetani alivyowanasa watu. Madhara yanayotokea kwa watu wanaoamini tu mwenye uwezo wa kutokea mambo yaliyopita, kutabiri ya mambo yaliyopita na yaliyopo. Nataka niwaambie sasa. Nataka niwaambie manabii wa uongo jinsi ambavyo wanafanya kazi kubwa sana ya kudanganya watu kupitia wale wasiojitambua. Nabii wa kweli ni yule anayetabiri mambo yanayokuja, sio yaliyopita na yale yaliyopo. Nisikilize vizuri, yaliyopo tayari yashatokea, sio unabii. Mtu keshaumwa, utatabirije kwamba wewe unaumwa ama yeye anaumwa? Si tayari anaumwa? Hello? Sasa hata kama atatabiri, nguvu kubwa haiwezi kuonekana kutabiria kwa mtu ambaye anaumwa sasa hivi. Nabii wa kweli kipimo kikubwa kabisa kitaonekana anaposema kesho ama mwezi unaokuja kunatokea jambo hili, lakini lenyewe halijatokea bado. Narudia tena, nabii wa kweli utamtambua kwa kutabiri jambo linalokuja ambalo halipo kabisa, sasa litakwenda kutokea. Huyo ndio nabii wa kweli. Hata akikwambia yaliyopita ujue anasema kwa roho ya kweli. Hata akikwambia lililopo anasema kwa roho ya kweli. Lakini nabii ambaye huwa hagusi mambo yanayokuja na akayasema exactly kwamba yatatokea kwa kuyagusa aina yake, nataka nikwambie huyo sio wa kweli. Ndio maana unakuta watu wanadanganywa na staili zile za staili za nani? Staili za uongo za kuambiwa mpaka rangi ya nguo aliyovaa mtu alipokuwa anakwenda kazini. Alafu anafikiri ni rahisi tu kwamba eti kwa sababu amemuona kwa siku zilizopita, kwa sababu amemuona amemsema na ni mtumishi wa Mungu, basi huyu ndio nabii kweli. Unakuta kweli kabisa, oh, kweli kabisa. That is stupid. Shangaa ukitabiriwa mambo yanayokuja alafu yakatokea. Maana maandiko yanasema hivi, ikiwa atatokea nabii akatabiri mambo mkaona yanatokea, yani kipimo cha kumpima nabii, mkaona yaliyotabiri yale yanakwenda kutokea yakatokea kweli, huyo nabii ni kweli. Ila akitokea nabii akatabiri mambo pia yakawa yanatokea, lakini akawafundisha maandiko yanayofanya ninyi mwende kinyume na ilivyoandikwa kwa Mungu, huyo anasema huyo nabii mkataeni, huyo sio nabii wa kweli, maana Mungu amewatuma ili awajaribu ninyi Israeli ajue kama mnampenda yeye ama la. Sio, naelewa vizuri? Yaani ni kwamba ni rahisi sana watu kudanganywa. Yaani mimi kwa mfano ningeamua, ngoja niwaambie siri sasa, natoa siri sasa hivi. Natoa siri sasa. Kama mimi ningeamua kusaka pesa kwa njia ya kinabii, nazijua mbinu zote za unabii wa uongo za kusakia pesa. Lakini siko tayari mimi kwenda jehanamu, wala siko tayari kumpeleka mtu jehanamu. Ndio maana watu wengi na wahudumia wanatoka makanisa mengine, lakini sio kwamba wako pale. Nilioko pale nao sio wengi hivyo katika madhabahu yangu, sio wengi hivyo, lakini wanamuona Mungu kwa viwango vikubwa, maana wameshuhudia vichaa wakipona, wameshuhudia waliopooza wakipona pale kwenye madhabahu ya Lango la Baraka ya Nabii wa Ishara. Watu wameshuhudia, na humu baadhi mmepata, baadhi za mwaka jana, nafikiri mwaka juzi mmeona watu jinsi ambavyo wanafunguliwa na kuponywa kweli kweli. Wameshuhudia miujiza mikubwa ya watu waliopooza wakipona, wameshuhudia watu waliologwa wakija pale na kufunguliwa. Nisikilize, hata kama watakuwa wakaidi, lakini wanajua Mungu anatenda katika hii madhabahu. Sina haja ya kuweka matangazo ya uongo feki ili nitangaze kwamba mimi naweza sana, lakini laiti angekuwepo mtu mmoja ambaye anajua kwamba nabii wa kweli anatakiwa usimame naye, ambaye ana nguvu kubwa kiuchumi, akasema nataka nisimame na nabii wa ishara, Tanzania ingetetemeka hii. Tanzania ingetetemeka. Lakini shetani anajua kwamba hii iliyokuja sasa ni mashine ya kutoka kwa Mungu. Sasa nataka niwatupe watu pembeni, waamini zaidi wanaotoka kwa shetani. Shauri yao, sijali. Lakini najua kuna watu ambao nawahudumia Wao wamegundua ukweli wa mambo ninayosema. Lakini njia ya utapeli rahisi kabisa ni ya kutabiriwa jambo ambalo lipo na lile ambalo lilikuwepo kipindi kilichopita. Kwa mfano, kuna manabii wengi sana ambao wanatumia simu kufanya unabii na wala hawatumii roho wa Mungu. Wengi sana ambao wamekuwa wanafanya contact na watu, yaani anakuwa na watu wake kama 20 kanisani, alafu anawaambia wale watu wake waweze kuwa wanafuatilia taarifa za marafiki zao kutoka mikoa mingine mbalimbali. Sijui unanielewa eh? Alafu anakufuatilia, anakuwa anajua habari zako zote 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 kabisa zote. Na mimi nimefuatilia baadhi ya manabii, mmoja yuko nje kwa staili hiyo na wengine wako humu ndani ya Tanzania. Yaani anafuatilia taarifa zako zote zote, anakuwa anazijua zote A to Z. Akishamaliza alafu anakuja anakutafuta, anakuambia hebu mpigie mtumishi huyu, huyu mtumishi wa Mungu anajua, anaweza akakwambia kila kitu, mtumishi yuko sehemu fulani. Wakati mwingine anakuambia yuko sehemu fulani, kumbe yeye anaendaga kusali huko huko. Au anakuambia ni mtumishi wetu, hebu mpigie tu. Ukishampigia utasikia atakachokwambia. Kumbe wakati huo anakuambia hivyo, keshampa data zote za kuhusu maisha yako. Kila kitu kuhusu maisha yako ameshampa. Alafu wewe hujui. Anakwambia twende, twende, kashampa data zote. Ndio maana nasema wewe kama unakuja kwa nabii wa ishara, mtu amekwambia twende kwa nabii wa ishara, usimwambie habari zako kabisa, njoo. Alafu uone mimi kama sitakuchambulia A to Z yako, alafu nikakupa na yanayokuja na ambayo ni kweli kabisa. Wala sina haja niambiwe. Kwanza ikiniambia itanipoteza, itanionyesha vitu ambavyo si kweli. Mfano, siku moja alikuja kiongozi mmoja wa serikali, nilivyomuona alivyokuwa anakuja na gari kali kweli kweli, mimi nikawa sijui sasa, na haletwa na ndugu yake. Huyo ndugu yake alikuwa ni mstaafu. Nikamwangalia nikasema, nikamwambia hivi, mkuu, hivyo ulivyo kama ungekwenda kwa nabii wa uongo, yani leo ungeshangaa, ungeshangaa mwenyewe. Yani angekutabiria vitu ambavyo ni negative mpaka ungeshangaa. Kwa nini nisema? Yani nilijisikia kusema hivyo kwa sababu amekuja na gari kali na yeye mwenyewe ndio anaendesha akiwa na nduguze hao. Sasa unawezaje kumtabiria kwamba anaingia kwenye matatizo ya uchumi? Ndio mara ya kwanza sasa unamuona. Unawezaje kumtabiria kwamba anaingia kwenye matatizo ya uchumi wakati mtu amekuja na gari kali, mwili umenona vizuri, alafu anakuambia mtumishi wa Mungu sema na mimi. Nikamwambia nasikitika kukwambia unaingia kwenye tatizo kubwa la uchumi na lingine limeanza muda mrefu na limeambatana na jambo fulani. Sasa ni siri, siwezi kusema na jambo lingine. Nikamwambia limeambatana na jambo fulani. Akanambia baba, ni kweli kabisa, mpaka sasa nipo kwenye jambo tatizo fulani hilo ulilosema linalohusiana na upande huu, na hilo unalosema la uchumi bado halijajitokeza sana, lakini naona napigwa vita. Nikamwambia hiyo vita itakolea ikifika mwezi fulani na utaona. Angalia kilichotokea baada ya kusema hayo. Alipelekewa vita kubwa ambayo kidogo kidogo tulibakia kidogo tu achonganishwe na mkuu mmoja wa ngazi ya juu kabisa ya serikali ambaye alikuwa anatembelea eneo hilo ili aondolewe kwenye madaraka yake akiwa anatawala katika ngazi ya wilaya. Hebu nisikilize vizuri. Lakini kwa vile niliitwa nyumbani, aliniita kwake nikafanya maombi. Maombi yale niliyomwambia, nilimwambia kwamba anaonekana kuna kiongozi anayetuma watu kukupiga vita. Na kutokana na unabii huu ambao nimeuona hapa, maana nilimfanyia kitu fulani ambacho kilikuwa kinatabiri yatakayotokea. Nilimfanyia kitu na nilimwambia aokote kokoto. Unajua Yesu ni jiwe kula pembeni. Sasa nikamwambia okota mawe madogo dogo mengi, akaokota mawe madogo madogo, lakini katikati ya yale mawe hakujijua kwamba alikuwa anafanya unabii. Akaokota na kijiwe kikubwa zaidi. Afu mimi nikamwambia kachukue lile jiwe kubwa. Akalichukua jiwe kubwa la pembeni. Sasa hakujua mimi mwenzake niko kazini katika ulimwengu wa roho. Mambo haya yanataka manabii bwana. Wewe mchungaji kaa pembeni. Kama wewe una roho ya kichungaji, ukiona haya utaita uchawi tu, kama alivyoitwa Danieli uchawi. Wewe niite mchawi, mimi sio mchawi, mimi ni mkuu wa wachawi. Yaani wewe usiniite mchawi. Wewe ukitaka unipe cheo cha uchawi, niite mkuu wa wachawi. Maana wachawi wenyewe wanakwama. Nisikize vizuri. Ngazi ya kinabii inafafanuliwa na nabii. Sio wewe mchungaji, sio wewe mwinjilisti, sio wewe mtume. Sio wewe mtume. Wewe mtume ni unatumiwa na roho kutenda miujiza, ishara kwa njia mbalimbali. Nyingine unaweza ukapewa ukakosea. Nabii kumewekwa roho mle ndani ya kufafanua mafumbo, kufumua siri. Unajua, nikamwambia chukua ile jiwe kubwa, piga pale katikati ya hayo mawe mengine. Kupiga lile jiwe moja kubwa zaidi ya wenzie likarushwa pembeni. Nikamwambia inaonekana hawa watu wana mkuu wao anawaongoza, na ndivyo ilivyotokea siku ya matatizo. Lakini kwa vile nimemkinga, nimemwombea, amepona.
Amesalimika. Maana walikuja wakiwa wamemchochea ili aje afukuzwe kazi. Nisikize vizuri, natiririka hapa, ili afukuzwe kazi. Na wakati huo nimeshaomba, nimefunga hiyo roho, na unabii umeonyesha kweli kabisa kuna jambo linakwenda kutokea, na hilo jambo anaongezwa na mkuu. Kumbe kuna mkuu wa ngazi ya wilaya mwingine tena kwenye upande wa chama fulani kwa ngazi ya wilaya, yeye ndio alikuwa anaongoza. Ilitoka hiyo siri baada ya yeye kugeukwa, baada ya huyo mkuu kuja, aligeukiwa yeye. Sasa ndio nikamwambia hili jiwe litakwenda kumpiga yule, atatengwa mbali na wenzake, maana lile jiwe kubwa tulivyoligonga pale liliipiga ile kokoto kubwa ikatupwa pembeni, ikaacha zile kokoto ndogo pale. Nikamwambia huyu mkuu anakwenda kupigwa na Mungu na kutupwa pembeni, atatengwa na hawa watu walionao ambao wamewatamia ili kwamba wakushambulie wewe. Nisikilize kwa makini ninapozungumza mambo ya kinabii, nisikilize kwa makini sana. Yaani mtu anayepata huduma kwenye hii madhabahu, I say, yuko salama sana, yuko salama sana. Nisikize vizuri sana, maana mimi ninaona Bwana, kwa neema niliyopewa na Mungu ninaona. Ninaona nikikwambia vitu vya msingi tu ujue hivyo vitu ni kweli na unapaswa kuvishughulikia. Unajua siku ya kesi ya kuweza kumtoa yeye ndio siku amegeuka yule mkuu, na watu wote walimgeuka yeye na kumripoti kwa mkuu. Yeye ndio aliyeanza kuingia kwenye uchunguzi kwa ngazi kubwa na kuingia kwenye matatizo. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia ana kesi. Mpaka sasa hivi nakwambia yuko pending. Wakati huyu ndio mshughulikia mimi, tayari yupo kazini. Huyu mkuu mwingine yupo kazini. Nisikiza vizuri sana. Sitasema ni mengi sana ambayo nimefanya kwa ishara za namna hiyo. Mimi ni nabii wa ishara. Naposoma nyakati na kujua nyakati hizi za hatari, basi namuomba Mungu anipe ishara itakayokwenda kuonyesha tufanye nini. Alafu uje na ngazi yako ya kichungaji unataka uweze kumjua nabii wa ishara anachofanya ni sahihi si sahihi. Muombe Mungu akupe roho ya unabii, utanisaidia sana, maana unaweza ukanikosoa kwa kutumia maandiko. Lakini ukinikosoa huna maandiko hata yanao nani, wakati mimi nafanya kazi ndani ya kazi za kinabii sawa sawa na manabii wenzangu wa Biblia, utapata shida sana, kwa sababu mimi siwezi kutoka kama ninafanya ninachofanya ambacho manabii wamefanya, unitoi hapo. Huwezi kuniambia cha upotofu wakati manabii wengine walifanya. Kama manabii walikuwa wanaulizwa na wafalme, viongozi, marais wa kipindi kile kwamba tuende vitani ama tusiende, na wakishaambiwa wasiende hawaendi. Mmoja akawa mbishi, nabii mmoja mnamfahamu sana, ukisoma kwenye vitabu vile vya Agano la Kale, nafikiri kama sio kitabu cha Wafalme basi kitabu kimojawapo kati ya vitabu vya manabii. Akaambiwa usiende, akasema wewe una kazi ya kunitabiria mabaya tu. Sikuna watu wa mara nyingi hapa mnapiga kelele kwamba unatabiri mabaya tu, sasa unataka nitabiri mazuri. Hamjui kwamba nabii ni sawasawa na mbwa abwekae. Mungu aliwalaumu akasema manabii wangu wamekuwa kama mbwa wasiobweka. Kwa sababu manabii ni walinzi. Sasa mlinzi tangu lini akabweka wakati kuna usalama? Yaani unamwona mwenye nyumba alafu unabweka, si utakuwa mjinga wewe. Nabii wa kweli anazungumza anapoona tatizo. Kwenye baraka hakuna maana. Yaani unapozungumzia baraka tayari zipo, hamna mtu, baraka ni baraka yani. Lakini utakuwa una maana zaidi. Hivi kati ya mambo mawili, hebu fikiria, mtu nabii ambaye ana kazi yake kuzungumzia tu baraka lakini haoni hatari. Leo hii anakuja anakuona unapata cheo. Na kuona unainuliwa bwana, unakuwa waziri mkuu kwenye nchi bwana. Oh haleluya. Yeye haonagi vingine, anaona tu hicho. Kumbe baada ya kuinuliwa tu, baada ya miezi miwili unatenguliwa, unakuwa na majonzi makubwa sana. Alafu hajaiona hiyo, utaomba. Oh, nabii umesema, oh haleluya, unampa milioni zako 5. Oh haleluya, kumbe unatapeliwa tu. Tafadhali umpe mtu pesa za kutosha nabii anayekuambia mabaya yanayokuja, afu mwambie naomba unipe njia ya kukinga. Alafu akikupa njia za kukinga zile, mpongeze kwamba afadhali umeniepusha kwenye hatari, umeniambia kuna hatari kule mbele. Wewe unampongeza mtu amekwambia mazuri wakati kuna mabaya anakuja kubeba mazuri yako yote, hajakwambia wala hayaoni. Shida sana. Nabii alimwambia mfalme, uendi vitani, uendi vitani, wewe ukienda ni matatizo. Akamwambia kaa pembeni, kamateni, weka ndani. Alipoweka ndani, wakati anapelekwa akasema hivi, kama utaenda mfalme kupigana vita na ukarudi salama, mimi sio nabii wa Bwana. Alivyoondoka yule nabii, wengi mnasoma ile story, wakapigana vita na jeshi lake vizuri sana. Wakati anarudi, maandiko yanasema askari mmoja kwa kujaribu tu upinde wa juu, kujaribu tu, ulikwenda ukafunua yale magamba yanayoziba mtu zamani ukaona yale magamba yale inaitwa deri, shield ile. Shield kwa Kiingereza deri, ambayo inaziba hapa mtu asipate madhara. Sasa hivi wanatumia inaitwa Kizibao fulani kinaitwa bulletproof, yani ile inayoziba risasi. Sasa zamani walikuwa wanaweka kama magamba hivi. Sasa ikapiga ikatanua ile magamba, mkuki ule, si mshale ule, ukapenya ukaenda ukachoma kwenye moyo. Wakati uko ndani ya gari la kukokota lile, alifia mle ndani, alirudi nyumbani maiti kama nabii alivyosema. Wakati huo kumbuka, alitabiriwa na manabii wengine waongo kwamba nenda mfalme, maana utakwenda utarudi salama na sisi tutasherehekea ushindi wako. Mnaona hatari ya kuambiwa mambo mazuri mazuri tu, alafu mtu asemi mabaya yako. Wewe unazungumza tu mazuri tu, hakwambii mabaya. Matokeo yake yanakupata mabaya, yanabeba mazuri yako yote, yanakuwa hamna. Sasa nini maana yake? Yaani mtu anakwambia hivi, anakwambia tu hesabu ya, yaani kuna hesabu ambayo inakuja kwenye maisha yako kwamba naona una hesabu inajumlisha milioni 2 jumlisha milioni 3 inatoka milioni 5. Hesabu hiyo naiona imekaa vizuri ndugu yangu, inakuja kwako, kwa utakamata milioni 5. Lakini kumbe mbele kuna hesabu nyingine inasema kwa huyu mtu kuna mbele kuna hesabu inafuata inasema milioni 5 toa milioni 7, maanake hasi milioni 2. Kumbe huyu mtu anakwenda kupata hasara sio ya milioni 5 aliyoipata kutokana na unabii ule, anakwenda kupata hasara ya milioni 7 mpaka anakwenda mahali, anafika mahali anadaiwa milioni 2. Umefaidika nini kwenye huo unabii uliotabiriwa, unabii sweet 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 prophets na namna hiyo? Huo unabii mzuri umekusaidia nini wewe? Unatabiriwa zuri wakati kuna baya linakuja mbele. Hutaki kuambiwa kwamba kuna baya. Penda kuuliza hatari zako, maana manabii sio sisi hatuumbi. Mimi kwa mfano mimi siumbi unabii kwa mtu, yani simuumbi mtu maisha. Ila akimtukana Mungu ninaweza kumwadhibu mtu kwa kinywa changu. Yaani nasema wazi kwa sababu ni kweli, ndivyo nilivyopewa na Mungu na ndivyo manabii walivyopewa. Ukimtukana Mungu, Mungu wangu na uwezo wa kukuadhibu kiroho na adhabu ikakupata. Sio, unanielewa vizuri? Na nishafanya hivyo sana tu. Tena wengine nilikuwa nawaambia, mmoja nilimwambia kabisa, unanizuia mimi kunena neno mbele ya mtu. Nikamwambia, unajua hatari ya kuzuia moto ambao unataka uteketeze nyama ili ive? Nikamwambia, unapokuta mtu anateketeza, amewasha gesi, moto wa gesi, alafu anachoma nyama, alafu wewe ukaziba hivi katikati, nani anayeungua? Akasema kwenda wewe. Nikamwambia, naomba uikumbuke siku ya leo hii, alafu nitakukumbusha siku chache zinazokuja. Zilipita siku 3, alipata kipigo kibaya cha bila kutegemea, na kipigo kile bila kosa lolote, mpaka alisema haelewi, na alizalilishwa mbele za watu. Alafu alikuwa ni bosi, alikuwa. Alafu alimfanyia ukorofi, alikuwa ni bosi, alikuwa ni mkuu, anasimamia watu. Alikuwa ni manager kwenye kampuni fulani. Alafu kuna mfanyakazi wake alimwambia, usipende kuwachokoza watumishi wa Mungu. Alimwambia kabisa, ungeacha. Siku sasa yalivyompata sasa, siku ya tatu tu, ilikuwa ni Jumatano, sasa Ijumaa ilikuwa. Yalivyompata akaniambia, mimi nilimwambia huyu, mimi bwana, mama wa Mungu, watu wa Mungu, mimi sitaki kabisa, sitaki kabisa. Mtu anapozungumza jambo la Mungu kwa ajili ya kumsaidia mtu ama kumhubiri mtu, sitaki kuingilia, kwa sababu ni kweli ninayo mamlaka ya kuweza kumwadhibu mtu, kwa sababu sio sinamwambia Mungu, namwambia Mungu ananizuia kazi huyu. Mimi namuonya mtu, yeye anakuja ananiambia acha, usimuonye huyo, usimuonye huyo. Na nikiona umezidi kero na kuadhibu. Yaani hata kama ungekuwa uko sijui uko Ulaya, sijui uko wapi, na kuadhibu tu, unacheza na majira yako tu. Namwambia Mungu majira yake huyu yageuze, yatie giza, afu uone kitakachotokea. Na huwa sio rahisi sana mimi kufanya hivyo, mpaka mtu awe nikutane na mtu cruel aliyepindukia. Maana kuna watu ni cruel, wanatukana matusi kabisa watumishi wa Mungu. Si afadhali mimi labda namuonya mtu, lakini mtu anatukana matusi kwa mtumishi wa Mungu. Kwa nini simwadhibu huyo? Nampa adhabu moja nzuri sana. Tengeneza majira yake kama saba mnaye sote, yatiwe giza majira yake, aone atakaposota mpaka atakapopata akili. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Somo linakuja. Nilizungumzia kwanza, usisahau katika masuala ya unabii, nimesema unabii wote wa kutabiri mambo yaliyopita na yaliyopo una uwezo ukafekiwa na mtu yoyote, hata kama sio mtumishi. Anaweza kafeki. Anatengeneza watu wake, alafu anawaambia wapeleleze habari za watu, alafu amletee, alafu anafanya connection. Mtu mwingine anatuma kufanya connection na mtu mwingine, na anatoa majibu, na majibu atakayotoa yatakuwa perfect sawa sawa, kwa sababu mambo yaliyopita yanajulikana na watu tayari, watu wanayajua. Kwa hiyo unaweza ukapata taarifa.
Mambo magumu yanayopaswa nabii wa kweli ni kuyajua ni yale yanayokuja, maana hakuna anayeyajua. Si unanielewa? Yaani ni pale watu wanaoana alafu unasema mbona nawaona miaka mitatu inayokuja mnakwenda kuachana? Jamani, hebu kaeni makini. Unaona eh? Yaani wanaoana watu leo ndio wanaoana, wewe unasema unawaona wanaachana. Sijui unanielewa? Mimi nishayaonaga hayo mambo mengi sana, mambo kama hayo kwamba mtu, yani watu walikuwa kwa mfano kuna siku moja kuna ndoa ilikuwa inafungwa. Baada ya kuwa inafungwa ilikuwa ni send off. Nimeshawahi kuzungumzia siku moja. Send off. Sasa wakati anakuja, alikuwa anakuja bwana harusi pale pale mbele, yani ndio ameonekana tayari. Sasa bi harusi mtarajiwa yuko kule mbele. Sasa anamuita aje kule mbele. Aise, bila nakuja kule mbele. Yaani kabla hajafika pale mbele pale wakae na bi harusi mtarajiwa, umeme ulizima. Ulizima kabisa na haukurudi kabisa. Haukurudi kabisa. Mpaka ile sherehe ilikwenda na giza giza. Sijui kama alirudi mwishoni kabisa. Yaani sijui, sikumbuki. Nikamgeukia mama prophet nikamwambia, mama, unayaona haya? Akasema, ehe, sasa baba hapa nini tena huu mchezo? Maana mimi nishamwambia kwamba wakati kuna tukio lolote huwa kuna unabii unaendelea katikati ya matukio hayo. Huwa kuna unabii. Ndoa inapofungwa pete zile huwa zinatoa unabii. Zile keki zile watu wanapolishana keki huwa zinatabiri maisha ya hao watu, na matukio mengine mengi tu yanapokwenda pale huwa yanatabiri. Nakumbuka haleluya. Nakumbuka mimi wakati naoa bwana. Nakumbuka mimi wakati naoa, prophet mwenyewe sasa ninaoa. Mimi wakati naoa nakumbuka Mungu sijui ilikuwaje tu, Mungu akaniambia katika usafiri nitakaotumia nitumie usafiri wa aina mbili. Kwanza nilikuwa nawaza nitumie ndege kabla sijaoa. Nikasema nitumie ndege. Kwa staili gani nitumie ndege? Yaani alafu itakuwa ina tafsiri nini labda? Bwana akageuza bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona message nyingine tafsiri yake sielewi hapa. Itabidi aandike upya. Amen. Sasa Mungu akageuza akaniambia, utafunga ndoa na farasi, utatumia farasi na gari. Kwa hiyo nikajikuta siku ya harusi kweli kilichofanikiwa ni kutumia farasi na gari. Nikajiuliza hii maana yake nini? Bwana akaniambia unaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kisasi, kwa sababu nilipita kwenye matatizo mazito sana ya masuala hayo hayo ya ndoa, ya mahusiano ya ndoa, yani mwanzo. Kwa unaingia kulipiza kisasi. Kwa farasi yule ni mwekundu, na farasi mwekundu ni wa vita. Kwa unakwenda kulipiza kisasi, kukomesha mambo ambayo yamekuwa yanawasumbua watu sana katika mambo ya kuhusu ndoa. Kwa utapata full package ya kuhusu kutengeneza na kutoa majibu ya watu wanaopata matatizo kwenye ndoa. Wewe unaingia na nguvu ya vita dhidi ya wale wanaopigwa vita kwenye mahusiano. Nikasema very good. Sasa wakati wa sherehe keki imeandaliwa, keki pale imeandaliwa pale, keki vizuri. Sijui unanielewa vizuri eh? Keki imeandaliwa vizuri. Sasa pale yani inakatwakatwa hivi, tunasogea pale, nataka tuanze kuna nini pale pale unasema ilikuwa ndio inakuja imefunguliwa. Yes, nadhani ilikuwa imefunguliwa sasa ili ikatwekatwe. Kuna vile vidude vya kushangilia, vile vidude vya kushangilia. Leo nadhani mtapata mambo mengi sana ambayo hamyajui ya kiroho yanaendeleaje. Nyinyi mnafikiri mambo ya kiroho yanafanyika tu pale kanisani kwenye ibada. Maisha yenu yote huwa yanaenda yanatabiri mambo yenu ya baadaye. Maisha yenu yanatabiri mambo yajayo. Yaani leo inatabiri kesho. Hata Yesu pia hivyo hivyo alikuwa anatabiri hivi mambo yajayo vile vile, kufa kwake, kusulubiwa kwake, kuteseka kwake. Alikuwa anatabiria taifa, kanisa lake litakavyopitia, mambo yote yatakayopitia kanisa ndio yeye yalikuwa ndani ya mwili wake. Kwa hiyo maisha yetu yanatabiri mambo yetu ya mbele. Kwa hiyo akafanya kikarushwa kitu cha kucelebrate, kile cha kusherekea. Karibuni sana. Kikarushwa kile kitu cha kusherekea, kuna kitu fulani kinatoa vitu vya kumweka mweka hivi, vile vya kupeperuka vya kumweka mweka, lakini vikaruka juu kama vile kama fataki vile, vikarushwa juu. Vilivyorushwa juu vikaenda vikamwagikia, vikadondokea sehemu nyingi na sisi wenyewe, lakini vikaingia mpaka kwenye keki. Haya, sasa nikasema Nini? Na nilikuwa makini kwa sababu mwenyewe ni nabii na najua kwamba kunaweza kukitokea kitu chochote tofauti kutakuwa shida. Kwa hiyo yule mama wa mwandalizi akawa amesababisha. Lakini sasa nini? Kwa nini katikati ya keki sherehe? Sio sherehe yani kwamba imerushwa tu sherehe. Yani keki yenyewe imemwagikiwa na zile nini? Vile vidude, na vile vidude kumbuka ni vikimwagikia kwenye keki ni kama uchafu, ni mapambo lakini vinachafua sasa. Yani mapambo yanachafua. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ina maana ndoa yenu, chungeni sana furaha yenu. Yaani tulikuwa tunaonywa pale. Furaha yenu inaweza ikaondoa utamu wa ndoa. Yaani msifurahi kupindukia katika ndoa yenu. Msiwe ni watu yani tulikuwa tunaonywa kupitia kile kwamba msifurahi, yani katika kuishi kwenu nyie katika hiyo ndoa, msifurahie sana kiasi ambacho hiyo furaha ikachafua utamu wa ndoa yenu. Kivipi inaweza ikatokea hivi? Huwa inaweza ikatokea hivi. Yaani watu wanaweza wakafurahi sana, wakajivuna sana katika maisha yao sasa na kudharau wengine, wakaona wao ni bora sana, ndoa yao ni nzuri sana, wakiwa wanapendana sana. Matokeo yake mkasahau wenye shida, mkasahau wengine, italeta shida. Kwa hiyo ilikuwa inatabiri kwamba ndoa yetu itakuwa ni nzuri, itakuwa imepambwa, lakini mapambo yake yale tuwe nayo makini. Mapambo yale yasizidi, yakizidi yanaweza kaleta ukakasi kwenye ndoa. Ndio maana keki ikawa imeingia vidude vya mapambo, lakini vikawa ni vidude ambavyo ukila vinaweza vikakuletea matatizo. Kwa hiyo ikabidi vianze kupembuliwa, vidude viondolewe. Yani tusipambe sana ndoa yetu katika maisha tutakapokuwa, tusiangalie sana ndoa yetu na kuipamba sana tukasahau maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitu vinatabiri. Sasa nataka nizungumzie sasa mambo ya kinabii hapa, alafu nifundishie namna, nielekeze kwa kifupi sana namna ya watu wanavyoweza kupata miujiza kwa njia nyepesi kuliko kuhangaika huku na huku na kufanya nini. Haina maana tusisikize neno la Mungu, sorry, lakini neno la Mungu lenyewe ndio linakuaga linaondoka na wewe likakutendea muujiza. Lakini wengine wanafikiri wanategemea sana kupata muujiza pale pale, matokeo yake hawapati muujiza, wanashangaa wanakutana na roho nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Nataka nifafanue baada ya kuelezea siri za kinabii hizi. Nataka nifafanue tafsiri za ufunuo. Ufunuo ambao watumishi wanatumiaga mbalimbali una aina mbili. Mtumishi anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa, lakini ufunuo wake, ingieni tu karibu, ufunuo wake unaweza ukawa mbaya. Yeye akawa ni mtu sahihi, lakini bila kujua akawa na ufunuo mbaya wa shetani kabisa. Na hii itampata mtumishi tu ikiwa yeye hana tabia ya kutafsiri mambo yanayojia. Nimekuelezea mwanzo, mimi wakati naitwa na Mungu kwenye unabii, nilimuuliza Mungu kwamba ni kweli roho ni yako wewe ama sio, mpaka akanipa maandiko mengi tu ya kuthibitisha. Sio, unanisikiza vizuri? Lakini ufunuo unapokuja, hatua ya kwanza unapokujia ufunuo, pokea. Ukishapokea, anza kuuhoji ule ufunuo, unafanana na chochote katika neno la Mungu? Je, una tafsiri gani ule ufunuo? Haleluya. Unaondoka? Unataka uondoke? Naona mko wima wima sasa. Ulazima ujue una tafsiri gani huo ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua utakuwa ni mtu wa kujiokotea mafunuo ambayo yanakuua we mwenyewe. Si mnanielewa eh? Na niwaambie, Biblia ina mafunuo mengi sana ambayo ukiyatumia yanaweza yakakuua kabisa ama yakakudhalilisha kabisa. Kwa mfano, ukikujia ufunuo mfano kama huu uliowajia baadhi ya watu wanatumia kwamba Adamu na Hawa kabla hawajaanza kuvaa nguo walikuwa na utukufu mwingi sana. Walipotenda dhambi ikabidi wavae nguo. Kwa hiyo je, ukikujia ufunuo unakwambia muage mnasali bila nguo kwa sababu mtakuwa na uwepo zaidi kuliko mkiwa mmevaa nguo. Hivi nadhani si unaweza ukasema ni upo kwenye Biblia? Ndio uko kwenye Biblia. Lakini si lazima uwe na akili ya kuhoji kwamba hivi ni kweli au si kweli? Si unanielewa vizuri? Lazima uhoji. Kweli tusali uchi ndio Mungu atatukutana hivi? Unaanza kuangalia, je, Hata kama kwenye maandiko kweli hawa walikuwa uchi mwanzo, lakini baadaye walivaa nguo. Sawa, huko mbele nione na watumishi wenzangu huko mbele. Je, manabii wenzangu, ni nani walikuwa wanasali uchi? Unaona hakuna hata huyu mmoja. Hata yani hicho kitu lazima ukishtukie. Lazima ushtuke kwamba hii kitu sio ya kawaida. Hata mmoja hamna. Nani alikuwa anasali sali akiwa yuko uchi? Si unanielewa vizuri? Nani aliyesali uchi afu upako ukawa mwingi, ukaonekana upako mwingi? Wapi? Tunaona tu kuna nabii mmoja ambaye yeye aliambiwa apite akiwa hana nguo. Kitu kama hicho, kama nilisoma kwenye Biblia mahali fulani. Lakini alikuwa anatabiri, anapita tu hana nguo, alipita mtaani hana nguo, watu wakaanza kupiga kelele, akamwambia hivi, mnavyoniona ndivyo taifa hili lilivyo. Mko watupu. Mwingine naye nabii mwingine aliambiwa enda kaoe kahaba. Sawa. Sawa, si umempenda Bwana mwenyewe. Kuna tatizo gani? Kaoe. Pengine na maana yake. Sio tatizo, si umemchagua. Maana kuoa kahaba au kutokuoa kahaba utajua mwenyewe. Lakini alikuwa na maana, alikuwa anakwenda kutabiria. Kila mtoto alivyokuwa anazaliwa ulikuwa ni unabii. Bwana, mtoto wa kwanza muite Bwana, Bwana asema mmeniacha. Mtoto wa pili mwambie nitawalipiza kisasi. Mtoto wa tatu anaitwa kwamba nitaikumbuka dhambi yenu. Yaani wakawa watoto wanapewa majina ya tahadhari, yani kama vile Mungu kuna kitu anataka kufanya kwenye taifa. Kumbe alikuwa anatoa unabii. Huwezi kubeba tu ufunuo ukaubeba tu ukaja nao unawapa watu. Ufunuo ukitafsirika vibaya, hata kama wewe hujui mwenyewe uliotumia, unakuua, unakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nitoe tu mfano mdogo. Kwa mfano niseme mimi nije na ufunuo, mfano ufunuo unasema hivi: sasa hivi nitakuwa nina maji. Maji haya yatakuwa ni yenye upako, lakini tunataka maji haya unapotaka kuja kupata upako haya maji, badala ya kuwanyunyizia au kuwamwagia mimi, nitakachokifanya nataka nyinyi muwe mnakuja na mawe. Tunasema tunakwenda kupiga upako ili Mungu atutie nguvu. Unaona tafsiri, yani unakuwa na tafsiri za kijingajinga hivi, za hovyo hovyo hivi, kama mtu ambaye hata hujawahi kuokoka, yani kama vile hujawahi hata kukaa kanisani. Yani tupige upako mawe alafu tutapata nguvu, maana tunakuwa tukirusha jiwe kwa nguvu, atakayerusha kwa nguvu atapokea ile nguvu iliyoko ndani ya yale maji yenye upako. Can't you imagine kwamba ule unaita ni upako? Na kama ni upako unaupigaje? Tunatakiwa tumpige nani? Tunampiga upako, tunampiga Mungu, tunampiga Roho wa Mungu, tunampiga wapi? Imeandikwa tupige alafu tunabarikiwa. Tupige, tukipiga tunabarikiwa. Wapi? Kuna andiko lolote linaonyesha kupiga ni kitu chema? Sasa kama una akili timamu kama nabii wa ishara, lazima utahoji ufunuo wako. Huu ufunuo gani wa kupiga? Tena yani sio unampiga shetani, unapiga upako. Tupige ngumi upako jamani. Kweli? Wakati maandiko mengi yanasema kupiga, tunampiga adui. Piga shetani. Piga nini? Wewe unakuja kupiga upako. Alafu mnasema tusiseme, tunyamaze. Never. Never. Sijaumbiwa roho ya hofu. Maandiko yanasema mimi, maandiko yanasema hamjapewa roho ya hofu. Siogopi mtu yoyote anayekwenda kinyume na neno la Mungu, nitamwambia kama neno lilivyo, achukie, akatae, nitamwambia. Hata kama na waumini wake sijui wana hasira kama chui, wana hasira kama simba, nasema hivi hata wao wanatoka kuzimu kabisa, ni majini, wana roho za majini, watukane, wafanye. Nitaonya mtumishi yoyote ambaye anakwenda kinyume katika ufunuo ama amefanya jambo linaloonyesha ni dhambi, nitamuonya. Ndio maana mwaka jana tulivyoona mavideo ya ajabu ajabu, nikapiga kelele, nikaonya sana. Watu wanajua, unajua ni pito tu, pito kwa hiyo asionywe sasa. Ndio ni pito, la asionywe. Ina maana hata mimi nikiingia kwenye dhambi sasa nisionywe. Kwa hiyo mnatengeneza staili watu baadhi ya watu wa shetani hawa, hao Wakristo wa kishetani shetani wa sasa wengine hawa wanatengeneza mazingira hivi watu wasio wanaonywa sasa hivi, yani watumishi wasionywe. Mimi na maana nikianza sasa hivi kukengeuka nisionywe. Mimi mwenyewe katika kutuma kuendesha hizi huduma zangu hapa nimeshaonywa na watumishi wenye hekima mara nyingi na wamenisaidia sana. Si mnanielewa? Kipindi cha mwanzo nilikuwa nilipokuwa ninaanza kwenye mitandao, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa kwa kweli nilikuwa sina kiasi kwenye maeneo fulani. Nilikuwa naenda mpaka mwenyewe nikiangalia Kile ambacho naenda nacho nikagundua kabisa lengo silitimizi, nilikuwa naenda tofauti. Sionyi nilikuwa pale wala nilikuwa sifundishi inavyotakiwa. Si unaelewa? Nilifika mahali ni kama vile vitumwa vya shetani vinavyotumwaga kuingia kwenye akaunti za watu, kwenye peji za watu, vikawa na vyenyewe vimenibeba. Yaani vikipambana na mimi nikawa napambana kama walivyo. Baada ya kupambana kwa neno, mimi nikawa napambana kama walivyo. Yaani nikawa natumia maneno ya kuwakomesha tu, lakini ambayo ukiangalia kwenye maandiko hayaleti, sio matusi, actually yalikuwa sio matusi, lakini yalikuwa ni maneno ya kuwaumiza tu ambayo hayawezi kuwaonya wala kuwasaidia. Wakaja wakaniambia, mtumishi, wewe ni mtumishi mkubwa sana, huko unakoelekea unakwenda pakubwa sana, mataifa na taifa litakuwa linakuangalia, linapata kitu kwako. Wengine utakuwa uwaoni kama vile uwaoni hivi, lakini wanakufuatilia wengi sana. Akaniambia, ukiona kuna watu wengine wanajaribu kushindana na wengine wametumwa na shetani, wasaidie pale unapoweza, lakini pale ukiona wanazidi, unaona hekima aliyokuwa anatumia mtumishi, ukiona wanazidi achana nao, usitumie neno lolote lile ambalo halina maandiko. Watakupima, watakuona kuwa yani wao na wewe mnakuwa sawa. Si unaelewa vizuri? Ndio maana mimi sasa hivi mtu akileta ukengeufu nitamshughulikia kwa maandiko ili apone. Nikiona aponi, ninachokifanya ni kumwambia jitoe, la sivyo nitakutoa mimi mwenyewe, nitakuondoa. Si unanielewa vizuri? Kwa sababu mimi na kazi nimetumwa na Mungu hapa katika Facebook. Sipo kwa ajili ya kuchati hapa. Sipo kwa ajili ya kuchati. Nina watu ambao Mungu anataka kuwaokoa hata kama bado niko hewani, bado niko hewani, sijaondoka bado. Sasa katika ufunuo usipopima, ufunuo na kudhuru kama nilivyosema. Sasa nisikie. Nisikiapo sauti najisikia kubarikiwa. Ubarikiwe sana Jordan Lyson. Nisikie vizuri. Sasa huyu mpendwa wangu, mtumishi wa Mungu huyu ambaye alikuwa anahudumu kule Moshi, ni tatizo limeshatokea ndio, na ninajua kama ni anaelewa vizuri atajifunza ili aboreshe huduma vizuri, aweze kuwaokoa wengi na kuwasaidia wengi. Na ndio maana nimeonya sana kwenye mtandao kuhusu hilo. Nilishawahi kusema mwaka jana, mwaka juzi kwenye mtandao kwenye nani yangu hii, kwenye page yangu kwamba ufunuo wa kukanyaga upako, hata ungekuwa ni upako wa maji, uwe ni upako wa, kama ni kukanyaga, ufunuo huo ni wa kishetani. Narudia kwa sauti kubwa, ni wa kishetani. Sio kutumia mafuta sio tatizo, wala chumvi wala maji. Mbona manabii wengine walitumia? Ukiona mtu anapinga hivyo ujue yeye sio nabii, sio mtume. Kwa hiyo ana haki ya kupiga piga kelele kwa sababu upako wake huko unaona tu mikono tu, mikono, uwezo wa mikono tu. Yes. Lakini sisi ambao tuna level ya juu katika huduma, katika kufungua watu, kuna watu mambo yao Roho wa Mungu atakwambia utumie kitu tofauti, na sio lazima iwe mafuta, maji na nini. Vipo vingine vingi tu ambavyo hatuvijui vinatumikaga pia, na mishuhuda nyingi za kutumia vitu vingi tofauti na watu wakafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kama samaki aliweza kutumia kutoa pesa ya kulipa kodi Yesu alivyokuwa anadaiwa kodi, wewe unataka uweke limitation kwamba lazima utumie njia fulani tu? Ziko njia nyingi. Na watu wote wenye upeo wa kujua Biblia, sio upeo wa kujua dhehebu lake, dini yake, mafundisho ya mchungaji wake au askofu wake. Wale wenye level ya kuijua Biblia inafundisha nini, wanajua Roho Mtakatifu huwa huwezi kumzuia kutumia kitu chochote kile katika huduma. Huwezi kumzuia, huwezi kumwambia lazima utumie tu mikono. Huwezi. Yeye alitumia punda, chumvi zilitumika, maji yalitumika, udongo ulitumika, sijui nini, yani vilitumika vitu hadi yani mpaka nyoka ya shaba ilitumika, fimbo ya Musa ilitumika, ilifanya mambo makubwa, vitu vingi tu. Kwa hiyo leo akija kirudia inakuwa ni tatizo? Haiwezi kuwa tatizo. Na mmoja nilikuja nikamjenga juzi, alikuwa ana fundisho lake potofu ambalo wanadanganyana wale ambao hawana ufunuo, hawana nguvu za ufunuo. Wanadanganyana, wanasema eti ufunuo ukijirudia huo ufunuo sio wa Mungu, ufunuo eti haujirudii. Na mimi nikauliza, Yesu alimponya mtu kwa kivuli chake, Petro naye akaponya kwa kivuli chake. Kwa hiyo yupi hapo ambaye alikuwa maana alisema eti anaongozwa na shetani. Ufunuo ukirudia unaongozwa na shetani. Kwa hiyo ina maana kwamba Petro aliongozwa na shetani. Tatizo liko upstairs huko juu. Yaani sio wapi hapa. Kama mtu akili ana, ndio maana maandiko yanasema muwe na akili, mjue yapi yampendezayo Mungu. Ndio maana muwe na akili, mjue ni lipi linampendeza Mungu.
Ufunuo ukirudia eti ni dhambi. Yesu aliponya kupitia kanzu yake, ni nguo ile. Ukienda Matendo 19:12, watu walileta nguo zao, nazo zilipoombewa zikawaponya watu kweli kweli, magonjwa yakawatoka. Ulijirudia huo ufunuo. Sasa ni dhambi nao, na walikuwa na mapepo, kwa hiyo nao unaweza ukaona shetani amewaingia mpaka watumishi ili wawaue watumishi wengine. Tumeshawashtukia ni makina Yuda ndani ya mwili wa Kristo. Hivi unafikiri kwamba ili kunyamazisha Roho Mtakatifu vipawa vyake kutenda kazi, unafikiri watatumika wa mataifa? Unafikiri atatumika Muislamu? Unafikiri atatumika mpagani? Unafikiri atatumika nani? Wala wanatumika Wakristo tena mnaojua ni watumishi kabisa. Pinga kabisa kazi za vipawa vya Mungu ili kanisa libaki baridi, mrudi kule kwenye dini mlikotoka, kule kule ambako mnasali, mkisali, mkirudi nyumbani mmerudi, hakuna chochote. Paulo anasema nataka kuhubiri kwangu kusiwe katika uwezo wa kushawishi akili za mtu, bali katika ishara na dalili za nguvu za Mungu. Hakuna injili yote ya Yesu ambayo inakwenda imepoa poa, haina nguvu za Mungu, haina ishara, haina miujiza. Na nyinyi mnaopinga miujiza pia mnatumiwa na mapepo kabisa. Ukiona watu wanapinga miujiza wanatumia na mapepo. Ukiona unapinga si unasema mafuta yasitumike eti wewe unatumia pia na mapepo. Ninachozungumzia hapa, ufunuo wowote ukija lazima ulete maana ya nzuri. Kwa hiyo kosa la mtumishi wa Mungu mwenzangu, alipokea ule ufunuo alafu akuupima. Huwezi kukanyaga mafuta. Kwanza Roho Mtakatifu, maandiko yanasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, amenipaka. Hakuna mahali Yesu alikanyaga mafuta, hakuna mahali Musa alikanyaga mafuta, bali Musa aliwaambia watu wachovye miguu yao kwenye mafuta. Kuna tatizo kuchovya miguu kwenye upako, yaani kuchovya miguu kwa Roho Mtakatifu. Si unaona maandiko yalivyokaa. Sasa kule mara nyingi nimekutana nao vibwengo wanaotumiwa kwenye ufunuo potofu. Mwaka jana nilivyoipinga hiyo, wakasema, wakanitolea hilo la Kutoka. Wakasema kwamba imeandikwa hapa mtumishi, kukanyaga mafuta imeandikwa hapa. Ukisoma pale, hapa hajaandikwa kukanyaga, pameandikwa wakachovya mafuta, akawawekea ili wachovye miguu yao kwenye mafuta. Sasa kuchovya ndio kukanyaga. Sasa ni tafsiri ya kukanyaga. Sasa tafsiri ya kukanyaga yani haina mahali popote inapotafsiri kitu kizuri. Yani maandiko yanasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Leo wewe una pako, leo unamkanyaga Roho Mtakatifu. Yani umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, vibwengo na uchawi na vitu vyote vichafu. Leo unakanyaga Roho Mtakatifu, unakanyaga upako, unakanyaga kitu cha kuponya. Unataka kikuponya hicho, si inabidi kikulalue tu. Si lazima ulaluliwe wewe. Yani umkanyage Roho Mtakatifu. Kwa sababu mimi ninachojua upako maana yake ni nguvu za Roho. Na kama ni nguvu za Roho maana yake kuna Roho pale Mtakatifu. Mimi ndio ninavyojua. Sasa kama Roho Mtakatifu ndio yuko kwenye yale mafuta, si ndio maana yake? Alafu unamkanyaga, unakanyaga kweli kweli. Kweli, are you serious nyinyi watu mnaojiita Wakristo wa leo? Are you serious? Unamkanyaga Roho? Ngoja nikupe uone maana ya kukanyaga. Maandiko yanasema wazi kabisa katika kitabu cha Mathayo sura fulani hivi, na sina haja hata kunukuu sura maana mnajua. Imeandikwa hivi: chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiharibika itiwe nini ili ikolee? Wewe ukitaka upate andika chumvi kwenye simu yako, ile andika chumvi alafu search, utaona litatokea andiko. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi itiwe nini ili ikolee? Chumvi ikiharibika itatiwa nini ikolee? Haifai kabisa, ila itupwe nje na kukanyagwa na watu. Yaani ikiwa haifai inatakiwa ifanyeje? Itupwe wapi? Nje, alafu ikanyagwe na watu. Leo wewe unatupiwa mafuta, unatupwa mafuta, yanatupwa chini. Upako unatupwa chini, alafu unaenda unakanyaga. Unamkanyaga Roho, Roho atupwe chini. Wewe uwe juu ya Roho, yani wewe Roho, yani nakosa maneno ya kusema huu upuuzi wa hali ya juu uliotumika katika huu ufunuo ni upuuzi wa hali ya juu, japo kwamba nia ya mtumishi inawezekana ilikuwa nzuri. Yaani alikuwa anafikiri ni nia nzuri, labda ni ufunuo. Ufunuo ule ulikuwa ndani yake shetani alipenya, aliingia bwana. Kwani si hata Petro pia alipata ufunuo ambao shetani alipenya, aliingia na akakemewa na Yesu? Petro wakati wanakwenda akamwambia Yesu, Yesu akamwambia wanafunzi wake, yani pasa niende Yerusalemu na nikaweze kupata mateso mengi huko kwa ajili yenu. Petro akasema, la hasha Bwana, Hayatakupata wewe kabisa maadamu mimi nipo. Akamwambia shetani, toka huku kinyume changu, rudi nyuma. Can you imagine? Unaweza ukaona jinsi pepo linavyoweza kucheza na akili ya mtu na kuweza kupenya katikati ya kitu chema. Yaani ni hivi, Petro aliona kwamba kufa kwa mtu huyu sio kitu kizuri, na ili asife ni vizuri kujitoa mhanga, tumtetee huyu, tumpiganie huyu, maana wao walikuwa ni mabodyguard wa Yesu, ni kama mabodyguard kabisa wa Yesu. Si unanisikia vizuri? Kwa hiyo akaona ni tujitoe mhanga. Ndio maana hata alitoa hala pale wakamkata sikio yule mtu mmoja. Walikuwa wanamlinda na nia yake ilikuwa ni njema kabisa. Ndio maana nasema huyu mtumishi nia yake inaonekana ni njema, kwa sababu mimi ninavyomjua na ninavyomfuatilia namuona kabisa ni nia yake ni njema, lakini bila kujua mle ndani amepenyezewa na adui. Nampa taarifa na hii video muishee huko mliko, muishee ili aweze kusalimika, aweze kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi, lakini sio kwa ufunuo kukanyaga. Ufunuo kukanyaga utaua wengine wengi zaidi. Kwanza mle ndani hakuna ukisha kuwa ni kukanyaga hauna majibu. Kuna watu wamekanyaga huku na wamekuja huku kwangu. Alikuja mkutano mmoja ulifanyika Tanga huku. Unanielewa? Walikanyagishwa, lakini walikuja huku tena kuhitaji msaada, wamekanyaga. Muujiza ndugu zangu haupatikani katika staili ya ufunuo wa hovyo hovyo. Ufunuo wa Roho Mtakatifu uko touchable, unagusa, uko wewe kitu kila siku hicho hicho unakanyaga, kila siku unakanyaga tu mpaka unakizoea kabisa. Upako utatokea wapi? Kutatokea upako wa staili hiyo? Una change, saa zingine una change, sio mafuta tena. Una change, unabadilisha, sio mafuta. Unaambia Roho Bwana ameniambia atatamia yale maji yako pale. Eh? Na sasa ninachotaka sasa, mkienda pale, chovya tu mkono wako wa kulia, wewe ambao pengine unahitaji Mungu akufungue milango ya kwenda kupata riziki na neema kule unakokwenda. Baada ya utoaji, basi maombi yafanyike, upako uingie kwenye mikono yako ukapate riziki, maana Mungu anasema atabariki mikono yako. Basi maji yale nimeweka upako, nenda tukaguse, lakini mnapokwenda muende kwa step hii kwa usalama, watu hawatapata matatizo yote. Lakini ufunuo wenyewe una matatizo, alafu maelekezo yenyewe yanaenda kisehemu kijidogo, alafu unaambia watu, maelfu ya watu, mamia ya watu waende yani tayari shetani amepiga chenga, alafu ametimiza kusudi lake kupitia ule ufunuo. Mmemkanyaga Roho, unamkanyaga Roho Mtakatifu ili akupe nini? Ukishamkanyaga akupe nini? Maandiko mahali pengine leo ni wakati nawasaidia watu kwenye magrupu kadhaa mengi tu, kuna mahali pameandikwa hivi, je, yupo mtu awezaye kukanyaga makaa ya moto na asiungue? Maana Roho ya Mungu ni nini? Ni moto. Ni nini? Ni moto. Kuna mtu anaweza kukanyaga makaa ya moto asiungue? Kazi kwenu, endeleeni kukanyaga tu, endeleeni kumkanyaga mpaka mfe, mpaka mfe, mpaka mfe. Nyinyi kanyageni tu mpaka kufa, maana mmeapa kukanyaga tu nyie. Kanyageni tu, maana hamna kitu kingine kwenye Biblia cha kufanya. Kanyageni tu. Sasa nisikilize, kwa wewe mtumishi ambaye unataka kumtumikia Mungu, tumia kwa viwango vya ufunuo vyovyote vile, lakini kila ufunuo unapokuja upime tafsiri. Neno kukanyaga sio jambo la kukanyaga, haliwezi kuapply kukanyaga kitu chema. Ukishakanyaga kitu chema, maanake wewe unalaani vitu vyema, unavilaani kwenye maisha yako. Jiulizeni nyie wengi mliokanyaga, mmepata nini mpaka leo? Nini mpaka leo? Mmeanza kukanyaga lini? Lini mmeanza kukanyaga? Nini mmepata? Na wangapi nimewaombea mimi wa kukanyaga na wamefunguliwa viwango vikubwa kweli kweli? Nimewapata shuhuda hapa. Kwani mpaka ukanyage tu? Mbona tuna matatizo? Tumekosa nini? Yaani Yesu kitu gani hajaacha? Hajawaachia nini? Hamjapewa nyinyi? Hamjapewa akili ya kuweza kusoma Biblia? Hamjapewa akili ya kuweza kupima maneno? Hivi mtu anaweza akasema tu kukanyaga, wewe unashindwa kutafsiri neno kukanyaga kwamba linamaanisha nini? Kukanyaga ni kuweka chini ya miguu yako. Sasa unamweka Roho Mtakatifu chini ya miguu yako, unaweka upako chini ya miguu yako, alafu unataka ukubariki. Nisikilize, Mungu anabariki watu kutoka juu, sio kutoka chini. Narudia tena, kama mlikuwa hamuelewi, sijui mna akili za kinasari za chekechea. Mungu anabariki watu kutoka juu, sio kutoka chini. Mvua zinatoka juu. Ndio maana maji ya mvua yakitoka juu ikija chini, yakifika chini yamechafuka, huku chini kuchafu. Wewe unaweka chini, unakanyaga chini, unakanyaga, unamweka chini. Roho Mtakatifu unaweka chini. Unamjua anayestahili kukaa chini? Mtakanyaga nyoka na nge na nguvu za mashetani ziko chini, kanyageni ziko chini. Ponda nyoka kwa kisigino chini, yuko chini. Maandiko yanasema Roho wa Bwana amenipaka mafuta. Roho wa Bwana yu juu yangu. Yu juu, upako uko juu yangu, umenipaka mafuta. Umenipaka mafuta. Ni juu yangu. Wewe unaweka chini. Yaani hivi mnaelewa kabisa hata maana ya neno tu chini. Mtu anaweza kaanzia tu neno nani hapa akasema upako Huu ni upako tunakwenda kuweka, tunakwenda upako wa kuweka chini. Upako wa kuweka chini. Kuweka chini nini? Unaweza ukashangaa unaweka upako wa kuweka chini, kumbe unaweka chini maisha yako. Yaani shetani amewapiga chenga humo humo. Upako wa kuweka chini. Kuweka chini nini? Alafu hujajua kama ni upako wa kuweka chini nini. Upako wa kuweka chini, wewe unaanza kuweka chini kila kitu. Huu ni upako wa kuweka chini. Kuweka chini, kuweka chini. Sawa sawa. Nipake na mimi. Pakwa uone. Unaweka chini maisha yako, unaweka chini pesa zako zinakwenda chini. Yaani maisha yako yanakwenda chini, pesa zinakwenda chini, akili zinakwenda chini, unakuwa mjinga, kila kitu kinakwenda chini, down down. Yaani wewe neno moja tu lina tafsiri. Maandiko yanasema wazi kabisa hakuna neno lisilo na maana. Tunakwambia kanyaga, tunakanyaga, sasa unakanyaga, unakanyaga Roho Mtakatifu. Basi labda sio roho yule, labda ile mafuta sio hayana Roho Mtakatifu. Sababu kama unajua mafuta na Roho Mtakatifu ni kitu cha thamani. Kinataka heshima kubwa, maana kinapokuja mwilini mwako kinakuja kukucontrol na kukufungua. Kama unaamini, kama tunaamini upako una nguvu, maana yake ina maana ni kitu cha thamani. Sasa unapoweka kanyaga hivi chini, kanyaga chini, mnaelewa maana kukanyaga nyinyi? Ngoja nimalizie na mambo madogo sana. Kwa wewe ambao unanielewa vizuri na unataka ujifunze kitu na uelewe vizuri, nisikize vizuri sana. Njia rahisi za muujiza ni hizi. Njia rahisi za muujiza ni hizi. Usitake muujiza ikiwa hujui neno la Mungu linalotokana na tatizo lako. Yaani kwa mfano, unaenda uombewe lakini hujui neno la Mungu wapi linasema kuhusu uponyaji. Kwa hiyo lazima uwe unasoma neno kwanza. Alafu ndio uombe msaada wa maombi kwa sababu ushasoma neno. Muujiza wowote hauji mpaka kwanza uweke imani. Ya kwanza, uweke imani katika andiko ama neno ambalo umelisoma. Kwa hiyo usome neno na uwe na imani. Hivi viwili kwanza vinaanza. Neno na uwe na imani kabla hujaombewa hapo. Alafu unapokwenda kuombewa unapaswa uombewe sawa sawa na neno la Mungu. Maandiko yanasema hivi, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, yani sawa sawa na maagizo yake, yeye anatusikiliza vema. Ndio ilivyoandikwa, sawa sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo mmeomba sana, mmekanyaga sana, mmepakwa sana, mmekunywa sana, hampokei kwa sababu hamjui kuomba sawa sawa na maagizo ya Mungu. Sikiliza, maandiko yanasema wazi, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii, tukutii nini? Maagizo yake. Twende kwenye maagizo. Tunapoumwa tunatakiwa tufanye nini? Tumkaribie Mungu. Twende kwa Mungu, tumuombe Mungu uponyaji. Lakini tuamini kwamba Mungu anaponya, tusome maneno tuyajue. Tuamini kwamba Mungu anaponya. Kama ni magonjwa yameshindikana hospitalini, yatapona tu. Yataondoka tu. Kwa nguvu za Mungu yatapona tu. Iwe umeombewa kwa mafuta, uwe umeombewa kwa mkono, uwe umeombewa kwa nini. Kama unaamini kutokana na unavyoamini, bora tu maombi hayo yawe na tafsiri nzuri kwenye Biblia. Yaani kosa linatokea tafsiri inapokuwa mbaya. Unaombewa katika staili ya kishetani alafu unafikiri unaombewa ili upone. Tunaelewana vizuri? Yaani maombi yafanyike sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa muujiza rahisi kupata wewe ni kuwa na neno na kuwa na imani. Dada mmoja akaniambia, nabii, nilitaka nikupigie simu usiku lakini nikaona hapana. Nikaona hapana. Anasema nilitaka nikupigie simu usiku lakini nikaona hapana. Nikaona afadhali nichukue Biblia. Anasema nikasoma Biblia, na miguu yake ilikuwa inamuuma na tumbo. Anasema nikasoma Biblia mahali palipoandikwa maadui watakuja kwa njia moja na watatawanyika kwa njia saba. Mnanisikia vizuri? Wote mnaonitazama najua mnanisikia vizuri sana. Anasema niliposoma pale nikachukua ile Biblia pale kwenye maandiko nikaweka chini, nikakanyaga mguu wangu. Sio nikakanyaga, anasema akaweka miguu yake pale juu ya Biblia. Yeye aliweka. Maana kukanyaga unajua ni tofauti, kukanyaga ni hivi. Naona yani unakidharau kitu. Maana kukanyaga maana yake kudharau, kuweka chini kitu kisichofaa na kukiweka kwamba hakifai kabisa. Ndio maana kukanyaga. Kuweka chini, kuzidi nguvu, kukizidi nguvu yani, kukifanya dhaifu, vyote maana yake kukanyaga. Lakini yeye anasema nikaweka miguu yangu nikiwa pale, nikaweka hivi miguu pale juu ya Biblia, nikasema Mungu, naomba neno lako hili ambalo limenenwa hapo kwenye mistari liweze kutokea. Huyu adui aliyoniingia kwenye miguu yangu kwa jina la Yesu atawanyike kwa njia saba. Akaichukua tena akaiweka kwenye tumbo. Mungu, naomba huyu adui aliyeniingia Kama alivyokuja kwa njia moja, kwa jina la Yesu atawanyike kwa njia saba. Anasema nabii, nilipoweka hivi Biblia nashangaa kuanzia pale nimepona kabisa. Sikilize, kilichomponya ni kwamba kwanza amesoma lile neno, pili ameamini lile neno, alafu ametumia ishara ya kiashirio cha kwamba naumwa miguu, kwa hiyo ngoja niweke Biblia kwenye nini? Kwenye miguu. Akaweka, sio kakanyaga, kaweka. Maana kuna tofauti kuweka na kukanyaga. Anasema nikaweka miguu yangu pale kwenye Biblia. Na nielewa vizuri eh? Then ndio maana hata Musa yeye anasema wakachovya miguu kwenye mafuta, wakachovya hivi hivi. Na nielewa, sio kukanyaga, kuchovya. Tunaelewana vizuri? Nafikiri mnanielewa vizuri sana ninayosema hapa. Kama nyinyi ni watu ambao ni waelewa, na najua wapo watu waelewa hapa, wapo. Na nyinyi wengine ambao sio waelewa mtaelewa pia. Akapona kabisa. Sasa nikajiuliza, huyu alitaka apige simu ili nimuombee. Roho wa Mungu akamuongoza yeye mwenyewe aamini neno na amepokea muujiza wake. Je, ni Wakristo wangapi ambao wangeweza kuwa kama huyu, wangeweza kupokea miujiza mingi sana pale pale walipo, pale pale kanisani walipo? Tungerahisishiwa kazi nyingi sana, tusingepata shida. Yaani kwenye mikutano wangekuwa wanaokufa huko kwenye mafuta wangekuwa ni wale wa mataifa. Ni aibu sana Wakristo wanamjua Yesu alafu unakwenda kufa ukikimbilia mafuta. Nataka niseme hivi, inasikitisha. Nimesema inasikitisha, lakini ni aibu kwa Mkristo, sio kwa wale waliofariki. Kwa Mkristo anemjua Yesu vizuri, alafu akaonekana amepata ajali kwa sababu alikuwa anakimbilia kitu ili eti kimpo kitu, yani sio mtu. Maana angalau mtu unaweza sema ana upako, mtu ana upako, mtumishi wa Mungu yule bwana. Nilikuwa namkimbilia nikajikwaa nikaanguka. At least kidogo inaleta maana. Lakini kitu, mbio nyingi, kitu ambacho kumbe hata dukani unaweza kununua. Kwa sababu yale mafuta hayajatoka kuzimu, yametoka huku huku duniani. Na kama yeye anatakia mema watu, anaweza kuambia kabisa yale ni mafuta ya nini. Hello? Hello? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kwa Mkristo hata kama angekuwa ni mshirika wangu amefia pale, ningesema hii ni fedhea na aibu kubwa imetupata. Kwa nini? Wakristo wanajulikana ni very powerful, wanaomba kwa makanisani, wana nguvu. Leo alikuwa anakimbilia mafuta. Unanielewa hapo vizuri? Ilikuwa inatakiwa wewe ni wapagani wa watu wasiojua kitu. Hawajui kitu. Tuseme kweli wana kiu na neno la Mungu na wana kiu na Mungu, maana hata mwongozo wenyewe wa Mungu hawaujui. Walikuwa wanakimbilia wakiwa nafikiri labda pale ndio Mungu yupo. Lakini sasa inapompata mtu ambaye ni wa Mungu na wa imani, inaumiza moyo kwamba hivi kweli irudie tena. Maana kama ni kitu kizuri, maana yake kikirudia tena je, kitafaa? Kile kitu ni kibaya, kwa ujumla ni kibaya kabisa. Na imetokea vile kama onyo kwa mtumishi mwenzangu mwenyewe ili arekebishe mambo yake, ayaweke sawa. Ile ni onyo la kwanza. Likitokea onyo la pili na la tatu itakuwa ni kubwa sana. Kwa muujiza unapatikana kwanza kwa kuamini neno. Sasa katika neno kuna matawi mengi. Unaamini uponyaji. Ndani ya Biblia kuna uponyaji kwa maombi, lakini kuna uponyaji kwa njia ya hekima za Mungu. Mfano, una tatizo kwenye ndoa. Tatizo kwenye ndoa, uponyaji utapatikana kwenye hekima ya Mungu. Maombi utaomba, lakini utaenda kupata hekima mtumishi wa Mungu. Wala sio upako. Na mtu asije akakupaka upako eti na kupaka upako hapa, basi upako huu ukupe mchumba. Unadanganywa tu. Unadanganywa tu. Upako unaondoa mapepo. Upako uondoe mapepo kwa ndani yako, ili akiondoka mapepo, kama ulikuwa na jini dume likimbie, ili kwamba likishakimbia jini dume, akili yako ikupe ufahamu wa kujua mume mwema. Wewe mwenyewe ujue mume mwema huku unaomba. Sio mafuta yaende akakuletea, au si upepo wa kisulisuli ukapeperuke huko akakuletea eti ukakuletea upepo wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli hauleti hela, upepo wa kisulisuli hauleti mme, wala upepo wa kisulisuli hauleti mke. Kanuni za Biblia tu ndio zinazofanya kazi kumpa mtu ukweli wa mambo. Wala hazikupi pesa, wala ikupi nini. Na niwaambie, hakuna upako wa mafuta unaweza kumpa mtu pesa wala nini. Upako wowote kazi yake ni kukutoa we majini, kukutoa mapepo. Sasa najiuliza, hawa watu wana mapepo? Alafu umefika pale tena mapepo yanawaangamiza watu. Si mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Lakini wale watu kama walikuwa na mapepo, wanataka mapepo yaondoke, alafu tena wanakuja wanaangamia tena pale pale. Sasa tuseme pepo alikuwa yuko wapi? Pepo alikuwa nje yao Au pepo alikuwa ndani. Maana walikuwa wanataka uponyaji, maana wake walikuwa wana matatizo, wagonjwa wale. Mnaweza mkapima mambo mkayajua. Maandiko yanasema tuzipime roho. Haya yote nasema kwa sababu maandiko yananiruhusu kwamba tuzipime roho kama ni roho njema ama ni roho ina matatizo. Kama unataka ubarikiwe kipesa, maandiko yameshatoa kanuni, tena ni ahadi za wazi. Msipotoa zaka mmelaaniwa. Imeandikwa kabisa. Malaki sura 3 mstari wa 7 mpaka wa 9 mpaka wa 10 kule. Msipotoa zaka mmelaaniwa. Sasa ukiwa kopela wanaiba pesa hapo ndani, ndugu yangu, hata upigwe upako wa namna gani, hutaona hiyo hali inaondoka. Haiondoki mpaka uanze kutoa zaka. Mpaka uanze kutoa zaka. Ndio maana hata watu wa dunia wana kanuni yao kutoa. Ngoja nikwambie, nguvu ya kutoa ni kubwa sana. Huwa inaweza kumfanya Mungu kuwa karibu na mtu hata ambaye hajaokoka. Mungu alikuwa alimtokea Kornelio kwa sababu ya utoaji tu. Kornelio alikuwa mtoaji. Akamtokea, akamtumia malaika. Wewe tangu uokoke ulishawahi kutumia malaika? Tangu ulivyofunga siku 40 ulishawahi kutumia malaika wewe? Tangu ulivyoanza kufunga siku 40, 30, 20 ngapi, ulishawahi kutumia malaika? Kornelio alitumia malaika kwa ajili ya utoaji tu na maombi na dua, lakini huko hajaokoka. Lakini Mungu akamsikia. Maandiko anasema dua, anasema sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu, zimekuwa ukumbusho. Lakini nenda kwa mtumishi wa Mungu akuelekeze upokee wokovu. Unajifunza nini katika hiyo? Mungu alipojua kwamba Ibrahimu ana hali ngumu, nataka nimbariki, pamoja kwamba namwamini. Wala akumwambia Ibrahimu nakuamini sana, sasa nenda huko mbele utakutana na ng'ombe nyingi. Akamwambia kwanza, mtolee mwanao mwenyewe pekee. Kutoa. Unataka mabaraka, sijui ununue magari na nini, upate kazi nzuri, utoaji ndugu yangu. Usidanganywe na mtu yoyote kwamba kuna maombi halafu bila utoaji kwamba unaweza ukabarikiwa, maisha yako yakafunguka. Na mtu yote asikudanganye pia eti kwa kuokoka tu kwamba umeokoka tu, umeongozwa sala ya toba, umeokoka, basi wewe umeshabarikiwa, ndio njia pekee utapata hata na pesa tu utapata. No, baada ya kuokoka lazima uonyeshe vitendo vitakavyosababisha uweze kuona matunda ya wokovu. Wokovu unapokelewaga ukiwa bubu, hausemi chochote. Lazima ufanye tendo ili upate matunda ya wokovu. Kwa mfano, ukiamua umeokoka alafu unaamua kukwepa mabaya, ndio unaona matunda ya kwamba wewe sasa watu watakuona umeokoka. Sasa umeokoka alafu unaishi maisha yako ya hovyo, unasema si nimeokoka mimi, nishaokoka. Si nishaokoka. Kuokoka maana yake kusamehewa dhambi zilizopo, zilizopita na zijazo. Yaani Mungu akijua unakaa ndani ya wokovu na hutamwacha, anakusamehe zote, huhesabiwi dhambi. Na ndio maana sisi tunaona raha sana kwenye wokovu. Unakosea, uko ndani ya msamaha, unaomba msamaha lakini tayari ushasamehewa. Unaona eh? Raha ya wokovu ya kuwa na Yesu ndio hiyo. Lakini unapotaka hayo lazima ukwepe mabaya, unakwepa mabaya. Mungu anaona kabisa wewe kweli unakwepa mabaya, anaona matunda ya wokovu. Unapotaka ubarikiwe mikono yako, anaona kabisa kweli unataka baraka, unatoa, unaachilia ili upate. Umekazana tu, zaka yenyewe utoi, alafu umekazana unakanyaga mafuta. Utakanyaga sana mpaka kutatokea tope pale chini. Utaona milango yote ikifunguka. Danganywa danganywa tu, mtadanganywa na upepo wa kila aina kwa sababu hamjielewi. Wenzenu wengine wamenyoshwa jiki. Wenzenu wengine mtumishi ana nani hii? Mtumishi mmoja anaoga uchafu yeye. Yaani eti ananawa miguu hivi, ameweka chini eti waoge. Mtumishi mwingine naye ameenda kuchukua, anaambia wanunue soda. Wananunua soda, anamiminia soda mwili mzima, wanaoga soda. Soda yenye makemiko. Alafu Roho Mtakatifu eti ayatumie. Soda ndani ina makemiko. Sio, unanielewa? Ni kitu kizuri kinanywa, kina makemiko ndani. Ndio maana niliwaambia siku moja hapo, huwezi kupata ufunuo eti utumie upako kwenye pombe. Roho Mtakatifu vitu vyake vya upako vinakuwaga vitakatifu tu, visafi, vinavyofaa hata kula, huku vikiwa havina madhara tumboni. Na nielewa vizuri eh? Kitu chenye madhara tumboni kinakuonyesha kwamba unapotumia unataka basi ufunguliwe na madhara yaweze jukua pia juu yako. Yaani kama mna habari, vitu hivi vikitumiwa na Roho Mtakatifu maana yake vina tafsiri. Iwe unatumia mafuta ya mzaituni yana tafsiri, maana yenyewe yana asili yake na tafsiri. Yana tafsiri yake. Ndio maana yani unapotumia najua. Iwe ni mkate na divai. Ufunuo ule wa mkate wa divai ambao mpaka leo na sisi tunaurudia rudia. Tunaendelea kuutumia sababu tuliagizwa tuutumie, ni ufunuo pia ule. Na ni ufunuo ambao tunaurudia rudia. Wale wanaosema ufunuo ukirudiwa haufai, acha basi usitumie hata mkate wa divai, maana utakuwa unarudia. Maana Alifanya Yesu na wanafunzi wake. Kwa hiyo waliofuata wote walikuwa na marudio, wanarudia tu. Hakuna andiko lolote linalosema ufunuo ukirudiwa ni dhambi. Lakini ufunuo nao ukishakaa nao muda mrefu huo huo unakuwa sio na nini, liturujia. Sasa hiyo itakuwa ni liturujia, mapokeo hayo, wala sio ufunuo tena. Kwa sababu ufunuo, kwa mfano meza ya Bwana, meza ya Bwana ni mapokeo yaliyotokana na ufunuo tuliopata kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ulishakuwa ufunuo, tukaupokea, tunaendelea, ni mapokeo yaliyo mema. Unaelewa vizuri? Mapokeo yani kitu tulichoachiwa na Bwana tukifanye. Lakini ukisikia ufunuo, maana yake ni kitu ambacho wewe mwenyewe unafunuliwa. Hata kama kuna mtu mwingine alifanya, wewe mwenyewe unafunuliwa. Unakirudia wewe kama wewe, umefunuliwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nishawahi kutumia mimi divai, matunda ile divai, kufanya ukombozi kwenye familia fulani. Lakini ulikuwa ni ufunuo tofauti, ulikuwa ni wa divai hiyo hiyo, lakini ilikuwa ni ufunuo tofauti. Ulileta matokeo makubwa sana kwa sababu ilikuwa ilikuja siku hiyo hiyo. Nyumba ilikuwa imejaa mapepo kweli kweli, uchawi wa hali ya juu. Nikageuza ile kuwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikafanya kitu fulani kuwa mwili wa Yesu, lakini nilitumia sio kwa sababu ya meza ya Bwana. Nilikitumia siku hiyo maalum tu kwa ajili ya kile nilichokiona. Na baada ya pale sijatumiwa tena, lakini siku nyingine akinifunulia Mungu pia nitatii, nitatumia na wala si dhambi. Sio, unanielewa vizuri eh? Wala si dhambi. Maana hakuna mahali panasema dhambi kurudia ufunuo. Hakuna. Haleluya. Mimi nakaa ndani ya neno la Mungu, ndani ya maandiko, ndani ya neno na ndani ya roho. Kama maandiko yanasema kitu hakifai, nakwambia hicho kitu hata angetumia nani nitakwambia hicho hakifai. Mfano kukanyaga. Kukanyaga ni neno ambalo halifai kabisa. Huwezi kutumia kukanyaga kwa kitu chema, kwa maana njema, hata siku moja. Huwezi kumwambia mtu njoo nikukanyage hapa kichwani ili nikupe upako. Maana yake unamkanyaga, unamrudisha chini kimaisha. Hata hauwezi kutafsiri, huwezi kufanya kitendo kina tafsiri ubaya alafu maneno yako unasema na tafsiri njema. No. Kwenye matendo pale pataleta tafsiri sahihi ya kwamba wewe unamkanyaga mtu ili arudi chini. Shetani atalitimiza hilo. Umepata kitu kidogo, you get something eh? Umepata kitu hapo. Kwenye uchumi, kuwa mtoaji mwaminifu, alafu ongea na sadaka yako kabla hujaitoa. Ongea nayo, mwambie, weka ahadi na sadaka yako. Mungu ulisema nikitoa zaka utalinda, unakopi maandiko. Sasa natoa kwa jina la Yesu. Sihitaji kuona tena kopela wakigusa. Naomba sadaka hii niliyotoa iwe moto ulindao kwangu, maana neno lako nililolitii ni moto. Weka ulinzi, uone kama kuna vibwengo vitasumbua wewe mwaminifu kwenye zaka. Uone kama kuna shida, uone kama kuna watu wataanza kuletea shida kwenye biashara au kazini kwako, alafu wakabaki salama. Wewe una kazi ya kuminyana kutafuta muujiza. Hauwezi kupatikana muujiza kwa njia nyingine zaidi ya neno lilivyoagiza. Unataka kazi, nenda kaombe sana, alafu kaa nyumbani unaangalia TV siku nzima, huwezi kupata kazi. Nenda katafute kazi baada ya maombi na baada ya utoaji wako. Unataka wateja wengi, umeshafanya maombi ya kila aina, sawa, fanya maombi yote, maliza, toa, uwe mwaminifu, lakini uwe na lugha nzuri pale kwenye wateja, pale kwenye kazini kwako. Alafu gundua ni kitu gani wanapenda zaidi, badilisha style, hata rangi ya duka lako badilisha, inaweza ikawavutia watu kweli pale kwenye mtaa wako. Badilisha. Kuna vitu vidogo tunaweza ukacheza na akili za watu zikawa hivi, hamjui kuna kila kitu huwa kinaongea, mpaka rangi za vitu mnavyofahamu, nguo nini huwa zinaongea. Unaweza ukavaa siku rangi nyingine hiyo watu wakakuona unapita unakuona kama zimwi tu. Hamna mtu yote anayevutiwa na wewe. Wadada mnaotaka kuolewa, uvaaji wako pia unaweza ukatengeneza hali fulani. Yaani unaweza ukajikataa mwenye kabla hujakataliwa na watu. Mwenye ukajikataa. Jinsi ulivyovaa mwenye unakuwa umeshajikataa. Hakuna muujiza unaokuja bila kufanyika namna fulani itakayoweza kuleta huo muujiza. Msitumie nguvu nyingi kufukuzana na maji, mafuta, chumvi. Hata kama hivyo vitu tunaombea navyo. Vile vitu ni ishara tu kwamba wewe chumvi, maandiko sasa chumvi ni kitu chema. Basi na kuwekea chumvi ili uwe na radha. Kama ulikuwa huna radha, umepooza, maisha yako yamepooza, basi yabadilike.
Na mpaka nikitumia chumvi ujue ni kwamba nimegundua wewe imani yako ndogo, sasa nataka kuinua imani. Maana mara nyingi kutumia vitu huwa inalenga kuinua imani ya mtu unayemhudumia ili iwe kubwa zaidi. Maana kutumia ishara katika maombi huwa inainua imani kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa staili hiyo sasa nadhani unaweza ukajua namna gani unaweza ukapata muujiza na unaweza ukakaa na kuamini watumishi wa Mungu katika tafsiri za mambo yao wanayoyatangaza. Chunguza mambo mnayohudumiwa nayo kama yana tafsiri nzuri ili uepuke madhara. Chunguza unavyohudumiwa kama kwenye maandiko vipo ili uepuke madhara. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutie nguvu katika jina lenye nguvu la Yesu. Asante sana watumishi wa Mungu nimewaona hapa. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu ambao mlikuwa hewani. Mbarikiwe sana sana. Nimeona hapo kuna Mr. Saleh pia Kibacha. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia neno la Mungu. Ukiona unafuatilia neno la Mungu hivi ndani yako kuna roho ya Mungu. Mtumishi wa Mungu Patrick, my friend, Mungu akubariki sana. Esther Samuel, barikiwe sana. Felista Antonio, barikiwe sana. Sister Nkubi, mwanangu Sofia kutoka Dar es Salaam, Jordan, rafiki yangu naifuatilia sana, Jordan Leson, Maurus Paulo, Mungu akubariki sana. Sister amen, Sofia, Bishop Button, kumbe ulikuwepo Bishop, kumbe ulikuwepo live hapa. Joy mwanangu mwenyewe kutoka Arusha. Mama ubarikiwe sana wewe, familia yako na mumeo. Mungu awatie nguvu. Pray God, mtumishi wa Bwana James Cosmas na watumishi wengine wengi ambao mlikuwa live hata kama mkulike. Mungu awabariki sana. Natoka hewani. Namba yangu ya simu ni 0715 6451 50 kwa unabii, maombezi, ishara na miujiza. Ukitaka katika maisha yako namna gani ukutane na Mungu, basi nitakupa hata maelekezo, hata nisipokuombea utaweza kufunguliwa. Mbarikiwe sana kwa jina la Yesu, amen.